Yes, ukiingia, this is sitting room. As you see, sitting room ni kubwa, gypsum safi. Kushoto hapa ni jiko, jiko lina makabati kama unavyoliona. Yep. Kirudi hivi ni sitting room kule ulipoingilia. Kushoto ni chumba cha kwanza hiki hapa. Yes. Kulia hapa hii ni master ambayo ni master kubwa ambayo kuna mtu yupo ambaye ana keep nyumba ametoka na funguo. Master kubwa sana hiyo, choo chake cha kukaa. Hiki ni chumba cha pili kama mnavyokiona, na kenyewe ambacho ni master ambacho choo chake ni cha kuchuchumaa, labda kama cha watoto whatever. Kina feni safi. Kija kushoto mwisho hapa ni public. This is public toilet. As you see, public toilet. Corridor hapa, then unarudi sitting room. Nakuja nje, toka nje, ambapo nje huo ndio muonekano wake wa nje. Ukiingia hapo ndo kibaraza cha kuingilia sebleni. Then this is mazingira ya nje. Eneo ni kubwa, parking kubwa kabisa, gari zaidi ya 20 unapaki hapo. Unaona bana, this is outside place. This is our house, outside place. Kulia kule mwishoni hicho ni kama kistore au kichumba cha mlinzi. Unaona bana, hii ndio nyumba yetu, muonekano wake wa nje. Huo mlango ukitokea hapo unatokea kwenye public ya ndani. So ukiwa nje unaweza ukaona eneo jinsi gani ni kubwa. Sio? Huo ndio muonekano wetu wa nje. As I told you, hii nyumba iko Salasala kwa Nabii Flora. Salasala kwa Nabii Flora. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, viwili ni master, master moja ambayo ndo kubwa, nyingine ndo ya kawaida na chumba kingine cha kawaida. Ina sebule, ina jiko, ina public, ina store, cars parking kubwa kabisa. Salasala kwa Nabii Flora. This is our house. Kodi na corrugation zingine zote zipo kwenye details hapo kwenye caption, mnaweza mkasoma mkajionea. Nyumba ni nzuri ya kisasa, inajitegemea, ya familia kubwa. Yes.